Tutaanza na Mheshimiwa Deus Clement Sangu, Mheshimiwa Maimuna Salum Mtanda, Mheshimiwa Boniface Mwita Getere ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii ya kuwa mchangiaji wa kwanza jioni ya leo katika hoja tatu kubwa zilizowasilishwa mapema hii leo: hoja ya kamati ya Bunge ya hesabu za serikali, hoja ya kamati ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma na ile kamati ya hesabu za serikali ya mitaa. Mheshimiwa Spika, katika fursa hii niliyopata, mimi mjadala wangu utajikita sana katika taasisi kubwa mbili. Leo nitajadili fungu namba 28 Jeshi la Polisi, pia fungu namba 93 Uhamiaji. Katika ripoti ya CAG na ripoti iliyowasilishwa leo na kamati ya PAC, kuna mambo muhimu yamezungumzwa, na mimi kama katika uchambuzi wangu nitaanza na Jeshi la Polisi. Katika ripoti ya CAG na ripoti ya kamati imeonyeshwa ndani ya Jeshi la Polisi wana mfuko ambao ulioanzishwa chini ya sheria ya Jeshi la Polisi unaitwa Reward and Fine Fund, ambao kwa jina lingine inaitwa tuzo na tozo. Huu mfuko huu ulianzishwa kwa nia njema. Nia ya serikali au Jeshi la Polisi ilikuwa ni kwa ajili ya ustawi wa polisi, kuwawekea mazingira mazuri ikiwemo ujenzi wa nyumba zao na miradi mbalimbali. Lakini uanzishaji wa mfuko huu ulikuwa na sheria yake. Sheria yake ile ilitungwa na kufuatana na taratibu na mahitaji ya sheria ya fedha. Ilitakiwa kuanzishwa kwa mfuko huu miaka 10 iliyopita, ilitakiwa kwanza, sharti la kwanza upate idhini, kwa maana kanuni zitungwe na waziri mwenye mfuko husika. Lakini cha ajabu mpaka hivi ninavyoongea ni zaidi ya miaka 10, CAG amebaini huu mfuko umekuwa ukipokea hela, unafanya matumizi, lakini waziri hakuwahi kutunga kanuni ni namna gani fedha kwenye mfuko huu utumike. Tafsiri yake ni nini? Huu mfuko umekuwa ukijiendesha kienyeji. Nini nataka kusema hapa Mheshimiwa Spika? Pesa zimekuwa zikikusanywa na chanzo kikubwa cha fedha kwenye mfuko huu ni huduma ambazo polisi wanatoa kwenye ulinzi, kwenye taasisi za fedha, migodi na sehemu nyingine. Na ni mfuko wenye fedha nyingi. Katika mfuko huu Jeshi la Polisi lina uwezo wa kukusanya zaidi ya bilioni 10 kwa mwaka mpaka bilioni 15. Lakini fedha hizi hazina mwongozo wa kanuni uliotungwa na waziri, hakuna mhasibu wa kusimamia mfuko huu, na mfuko huu haujawahi kaguliwa tangia uanzishwe na CAG, na hakuna hesabu za mfuko zilizowahi kufanya katika mfuko huu. Na kwa bahati mbaya huu mfuko kuna ukiukwaji mkubwa sana. Mkataba unaingiwa kwa mfano na taasisi ya fedha, let's say wanaingia mkataba wa milioni 80 kwa mwezi. Sasa mchezo unaofanyika, wale askari wanaopangiwa kwenda kufanya majukumu wanalipwa posho kutokana na hizo fedha, na baadaye jeshi la polisi likihitaji sasa malipo wanakata kulingana na ile pesa waliowalipa kwanza polisi wanaotoa huduma. Maana yake ni nini? Kunafanyika matumizi ya fedha mbichi. Yaani na maana kunafanya invoice discounting mapema, wanachukua hela yao. Hapa pana create mwanya, fedha zinaweza zikachukuliwa nyingi. Kama jeshi la polisi litakiwa likusanye milioni 80, unaweza ukakuta mwisho wa siku invoice wanaopeleka ni milioni 20. Milioni 80 zimechukuliwa zikiwa mbichi. Mimi sipingi askari wetu anapofanya kazi kulinda malindo haya kupewa risk allowance. Lakini risk allowance lazima iwe na utaratibu wake kwa miongozo ya sheria ya fedha. Huwezi ukachukua tu huko benki ukilinda basi watakulipa huko huko. Benki imeingia mkataba au mgodi umeingia mkataba na jeshi la polisi. Kwa hiyo ilibidi kwanza fedha zote ziingie kwenye mfuko, alafu jeshi la polisi lifanye arrangement ya kuwalipa askari kule kule, sio wakalipiwe kule wanakofanya kazi ile. Kwa hiyo jambo hili limeendelea na haijulikani sasa utaratibu upi wanafanya kufanya reconciliation ya fedha hizi. Sasa kamati iliona, CAG aliona kupitia mazingira haya kunaweza kukawa na upotevu wa fedha nyingi kwa sababu control yake ni ngumu. CAG alielekezwa kwenda kufanya ukaguzi maalum kwenye mfuko huu ambao umekaa zaidi ya miaka 10 haujafunga hata hesabu zake. Mpaka sasa hivi kuna kigugumizi, ushirikiano wanaopata ni mdogo.
Sasa nashindwa kuelewa ni kwa nini CAG apewi ushirikiano wa kufanya hii special audit ili sasa umma ujue na sisi wabunge kwa niaba ya wananchi tujue pesa hizo zilizokusanywa kwenye mfuko huo ni kiasi gani, matumizi yake yalikuwa yapi, na kwa nini kanuni ya kuongoza na kuguide namna ya matumizi ya mfuko huu haijaundwa mpaka leo, haijatungwa. Sipati majibu ya mambo haya na mambo yanaendelea. Mheshimiwa Spika, mfuko huu ni mfuko ambao una fedha nyingi, na umesikia mara nyingi hata waziri akiwa anajibu maswali ya waheshimiwa wabunge wakiomba kituo cha polisi anawaambia tutaenda kuchukua kwenye tozo na tuzo, lakini hiyo tozo na tuzo haina control yoyote, ni kama kichaka fulani hivi. Sasa hatuwezi kama nchi, na hizo fedha hazipitishwi wala haziidhinishwi na bunge, zinaishia huko. IGP anamwandikia Paymaster General, Paymaster General anataka bilioni 10, zinakuja kwa IGP anaenda kwenye matumizi moja kwa moja. Hakuna utaratibu wa namna hiyo. Kuna ukiukwaji wa sheria ya fedha, hakuna control yoyote, hamna hesabu zinazowekwa. Sasa niombe Mheshimiwa Spika, nishauri mambo yafuatayo. Ule mfuko una fedha nyingi hivi, pamoja na kutumia hadi anapoondoka CAG, zipo pesa kwenye akaunti yao huko BOT bilioni 35 karibia na milioni 300 na kidogo, na bado wanaendelea kukusanya. Lakini niombe kama tuna nia njema na tunataka tuweke transparency kwenye matumizi ya fedha za umma, niombe mambo yafuatayo. Kwanza, wasuspendi matumizi kwenye mfuko huu mpaka kanuni ziundwe na waziri mwenye dhamana. Pili, serikali ijikite kwenda kumpa ushirikiano CAG audit, tujue kuna nini na fedha hii imetumikaje kwenye mfuko huu. Tatu, tuombe wakaandae hesabu, inakuwaje mfuko ambao hauna mhasibu upo tu, yani billions of money ziko tu kiolela, zinachukuliwa tu. Wakaende pale watuandalie hesabu ili na sisi tuweze kujua jambo gani linaendelea kwenye mfuko huu wa tozo na tuzo. Tatu, kuna njia rahisi tuwasaidie serikali. Tunahangaika, tuna shida na vituo vya polisi nchi nzima hii, tunalia. Tengenezeni arrangement, kile chanzo kina fedha ambayo ni stable and sustainable. Nendeni kwenye financial institution mkaombe mortgage, mjenge kwa wakati mmoja vituo vya polisi nchi nzima, alafu ile fedha kwa sababu ni source iliyo stable, mtaenda kulipa huo mkopo na tutakuwa na vituo vya polisi nchi nzima bila upendeleo, na kila mtu ataona manufaa ya mfuko huu, kuliko wakati huu IGP akiwa huu ataona sasa hivi nina interest na sehemu gani, ngoja nikajenge majengo hapa. Akiondoka IGP ana abandon majengo yale, anakuja IGP mwingine anaanzisha uelekeo wake. Kwa hatuna direction kwenye mfuko huu kama nchi. Tutafakari kwa pamoja, twende tukafanyie jambo la muhimu kwenye huu mfuko uletwe, na kuanzia mwaka ujao wa fedha tupitishe hapa makadirio ya mapato na matumizi ya mfuko huu, tupitishe ndani ya bunge hili. Hapo ndio tutakuwa tumefanya kazi. Tumekosea sana, tumevunja sheria ya fedha, hatujali, tunaenda. Niombe sana Mheshimiwa Spika, serikali iko hapa, ili jambo mkiendelea ni bomu kubwa sana. Kuna ubadhirifu mkubwa huko hidden kwenye huu mfuko. Mkiuacha bila kwenda kufanyia hatua za haraka, bomu litakuja kulipuka, tusije tukalaumiana. Mheshimiwa Spika, hilo nimemaliza. Nadhani watakuwa wamenielewa juu ya mfuko huu wa tozo na tuzo. Niwaombe kabisa tena, mambo mengine yakuja kutuambia tutaenda kuchukua, msuspend huo mfuko mpaka mfuate taratibu zote zinavyohitaji kama serikali, ili kusiwe na mkanganyiko. Hiyo nimemaliza, naomba niende kwenye fungu lingine la uhamiaji, fungu namba 93. Hii ni taasisi nyingine iliyo ndani ya wizara hii moja ya mambo ya ndani. Mambo ya kusikitisha kabisa. Nitawapa hadithi moja, nitatoa literature moja juu ya kilichotokea pale uhamiaji. Alisema hapa mwenyekiti wa kamati ya PAC, makamu mwenyekiti, kuna habari ya stika za visa. Hii stika za visa ni kichaka ambacho kimeigharimu taifa letu hasara kubwa. Wale maafisa uhamiaji ulikuwa ni mradi wao wa kujitengenezea mabilioni. Walikuwa na mambo mawili. Mwaka 2019 CAG alienda kufanya pale special audit. Tena special audit ilikuwa interval ndogo, miezi 6, kuanzia Januari mpaka Juni 2019, kukagua namna ya utoaji wa stika za visa kwa wageni wanaokuja ndani ya nchi. Alikutana na maajabu makubwa sana. Alikuta kwanza kuna visa zaidi ya 33,000, stika hizo za visa na 500 zilitolewa ni feki. Yaani wale maafisa wa uhamiaji walienda kujitengenezea hizo stika, wakagawa, wakachukua hela, wakaweka mfukoni zaidi ya bilioni 3 na milioni 800. Maisha yakaendelea, business as usual.
Walivyoendelea kukagua wakakuta visa zaidi ya 21,705 zilipokelewa fedha zikaingizwa kwenye database ya uhamiaji. Baadaye wale maafisa wakaenda kufuta taarifa zote kwenye database, wakachukua zaidi ya bilioni 2 na milioni 516 wakagawana wafanyakazi 40, maisha yakaendelea business as usual. Kilichokuja kutokea sasa, maafisa 7 wakapelekwa mahakamani, wakafunguliwa kesi ya uhujumu uchumi kwenye mahakama pale Mahakama Kuu Moshi. Wakakaa pale gerezani miaka 2. Baadaye DPP akafanya nolle prosequi kwamba sina nia ya kuendelea na kesi. Wakarudi kazini, wanaendelea kupiga maisha. Tukiaudit mwakani tutakuta wametupiga tena bilioni 6, business as usual. Kwa lazima kama taifa hili tutafakari, watu 40 wamekula vituo vya afya 6 peke ya watu 40 tu, na wamerudishwa kazini na wameingia kwenye payroll na maisha yanaendelea. Sisi tunakuja tunapiga kelele hapa, tutawasaidiaje Watanzania maskini tulioacha huko vijijini waliotutuma ndani ya bunge hili? Watu wachache wananufaika na fedha za umma. Nikuombe sana watu wa serikalini, nyewe mliopewa dhamana na Mheshimiwa Rais, katusaidieni katika mambo haya. Kuwaachia watu wanakula fedha, wamerudi wako ofisini, na hiyo audit ilikuwa ni tray ya miezi 6. Just imagine kama ungeaudit miaka 5, ungekuta karibia budget ya wizara nzima watu 7 wamekula, business as usual, na maisha yanaendelea. Mheshimiwa Spika, niende tena ili la uhamiaji, nadhani message mmeipata vizuri, kitu gani nakusudia kusema. Nendeni mkafanye upya, mrudie na ule mfumo wao watu walienda kufuta vitu kwenye database, na ule mfumo mmeanzisha upya, nendeni pia mkafanye reconciliation baada ya kuabandon ule mfumo ule wa zamani. Je, huu mfumo mpya una address yale matatizo au umecreate mfumo mwingine ambao una loophole nyingi wa kutupiga zaidi na zaidi? Kwa hiyo niwaombe watu wa serikali mkawe makini katika kuangalia hasara tuliyosababishwa, lakini watu hawa kuwarudisha ndani ya uhamiaji waliopelekea wizi wa namna hiyo, una send message mbaya kwa walio mle, kumbe unaweza ukapiga hela. Mimi napokea mshahara wa 800,000, mwenzangu kapiga bilioni 2, ameenda kupumzika kidogo gereza mwaka mmoja, amerudi, tumeendelea na bilioni 2, hamna chochote, naye atakuwa tempted, atachukua naye bilioni 5, naye ataenda kukaa gerezani mwaka mmoja, atarudi, nolle prosequi, maisha ataendelea. Niwaombe sana ndugu zangu, haya ni mambo ya kusikitisha, lakini kuna jambo kubwa ambalo pia niwaombe watu wa serikali. Nimepitia sana ripoti ya CAG katika area ya public compliance kwenye Public Procurement Act. Yaani taasisi hizi ile sheria ni kama wameiweka huku kwenye kabati, wanajiendeshea mambo. Nimeona jeshi la polisi pale, niliona hata issue zao za procurement, 70% ya issue zote za procurement walizozifanya ni non compliance na sheria. Wanaenda kuwalipa wakandarasi bila hata kazi kukamilika, wanalipa fedha, auditor anaenda kukuta pale fedha imelipwa, mradi haupo. Kuna Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa walinunua magari, magari yenyewe hayo imelipwa zaidi ya bilioni 2 na milioni 700 na kidogo. Magari yenyewe hayo hayapo, kwa maana ya kwamba hayo magari yalilipiwa hata kabla hayajawa delivery. Yaani you pay before delivery ya goods. Na katika bajeti hiyo tena wame exceed budget. Budget iliyokuwa approved na budget ya approving authority ilikuwa ni milioni 388. Kwa bahati mbaya unakuta wamefanya expenditure ya bilioni 2 karibia na milioni 400 bila approval ya budget approving authority. Sasa variance unayoiona hapo kwenye bilioni 2 na milioni 300 iliyokuwa approved, variance ni kubwa sana. Sasa tukientertain mambo haya na tukaona hii ndio culture ya kuendesha mambo yetu ndani ya serikali, tuta create vacuum kubwa kwenye taifa hili, watu wataacha kucomply, tutakuwa na hizi document yani kama ulembo tu, watu watakuwa wa comply, kwa sababu tunaweka wenyewe sheria, badala ya kuzifuata tunaweka kwenye makabati, tunaanza kutumia sisi wenyewe tunavyofikiria, haiwezi kutusaidia. Nimeona pale TTCL kwenye manunuzi yani wesi, na tuombe PPRA ikafanye special audit kwa mashirika haya ambayo tumeona compliance kwenye sheria ya manunuzi ni mbaya. Na compliance sio ile ambayo inaishia tu kwamba tumecomply, ni compliance ambazo zina impact kwenye financial, kwa sababu unakuta mmesaini mkataba na mtu, hakuna power of attorney, kwa maana ule mkataba is null and void.
Mmempa kazi, kesho na kesho kutwa asipo perform hamwezi kumshtaki. Hakukuwa hata mtu aliyepewa power ya kisheria ya kusimamia mkataba wa shirika. Shirika kubwa kama TTCL, yanafanyika mambo ya ajabu kama hayo. Niwaombe ndugu zangu, kuna issue nyingi nyingi sana kwenye compliance ya manunuzi. Nendeni mkafanye, mkascrutinize document ya CAG, muone weight ilivyo na significant impact itakayotupelekea. Kutakuwa na issue za litigation, tusipoona hapa tutashtakiwa. Kuna mkataba mmoja nimekuta pale TTCL bilioni 5. Wamesaini ule mkataba, na mkataba ule ilitakuwa mkandarasi amalize ndani ya miezi 3. Kulikuwa ni kutengeneza ule mfumo wa short SMS. Lakini ile mpaka leo ina zaidi ya miaka 9 hajawahi maliza. Sasa nikawaambia huu mkataba, yani position ya mkataba kama huu ni upi? Yaani yeye ilitakuwa wakabidhi kazi ndani ya miezi 3, lakini amechukua zaidi ya miaka 5 na mnaendelea na maisha na mnasema this is good, let we live business as usual. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Asante sana.
Asante sana.